Mamia ya wafungwa kutoka gereza la wanaume la Maranjau, kaunti ya Murang'a, wamepata fursa nadra ya kutangamana na jamaa zao wakiwa gerezani. Siku hiyo ya mkutano huru kati ya wafungwa na jamaa zao ni ya kwanza katika taasisi hiyo na inakusudiwa kuwasaidia wafungwa kupatana jamii na kurejesha uhusiano mwema kabla ya kukamilisha kifungo. Wafungwa hao walidhihirisha furaha yao kwa nyimbo za Injili na densi ya kuridhia karamu iliyoandaliwa kwa ajili yao na familia zao. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, afisa mkuu anayesimamia gereza hilo Stephen Mutua alisema mpango huo unalenga kuwasaidia mahabusu kujiandaa vyema kabla ya kurejea katika jamii baada ya kukamilisha muda wao gerezani. Aidha, wafungwa hao wameshauriwa kuzingatia mpango wa kubadilisha maisha na kuzingatia sheria kama njia ya kuepuka adhabu ya kifungo. Kadhalika, walitakiwa kutumia ujuzi wanaopata kutokana na mafunzo gerezani kujiendeleza kimaisha watakapoachiliwa kutoka jela.
Wanapotoka na wasii ya kwamba tuwakaribishe kule nje na waweze kupata msaada wa kujikimu, kuweza kutangamana na wenzao na kuweza kuanza maisha yao mazuri kule nje.
Yale ambayo mmesoma hapa ni courses tofauti ya industry, ya farms, ya masomo ya skuli, muyatumie huko nje kwa manufaa yako binafsi yako na manufaa ya familia yako na manufaa ya community around you. You still have an opportunity. Jela si pahali mbaya. Wanaotoka jela wengi wanakuwa ni watu wamefaulu.
Hiyo mmea kidogo ikali inaendelea na iko na future yake. Tusiharibu ikiwa changa. Na kama ni mtu unataka, oa wako. Oa wako, na sio lazima uende kwa kanisa ati useme ati marriage is expensive.